This is special for you.
Na hizi ni stori zetu.
Nikushukuru sana kwa kuwa karibu na Special for You TV. Jina langu Jack Special, the one and only kutokea Special for You TV. Leo ninakusogezea story moja ambayo itakustaajabisha kama sio kukushangaza. Wanasema usipostaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Ndivyo ilivyo kuhusiana na Freemasonry, lakini pia kuhusiana na familia ya kifalme ya Uingereza. Watu wengi wamekuwa wakihusisha familia hiyo na Freemasonry ama Secret Society ambayo inakataliwa na watu wengi sana, na baadhi ya watu pia wameanza kujiunga na wengine wameanza kuiweka public sasa kutokana na kile ambacho wale watu maarufu inaaminika wako humo ndani, hivyo wanatumika kuweza kuifanya hiyo kitu iwe na nguvu kubwa sana. Na leo nimeamua kuzungumzia kuhusiana na Freemasonry, lakini ninataka kikubwa nizungumzie kuhusiana na familia ya kifalme ya Uingereza. Je, ni kweli iko katika mtandao huu wa siri ama watu wanaisingizia? Bila kupoteza wakati, tuanze kuizungumzia, maana wamemuhusisha sana Malkia Elizabeth, mpaka wengine wakisema kwamba ni lizard person, yaani yupo katika kundi ya lizard people. Katika watu ambao wanatajwa kuwa katika kundi hilo la lizard people ni pamoja na Justin Bieber, Mark Zuckerberg pamoja na Malkia Elizabeth na wengineo wengi, yaani watu mijusi ndio wanaaminika wao ni watu mijusi. Ipo nadharia ambayo inasema hivyo, na mimi nikasema leo nitaizungumzia. Wako wafalme wengi wamepitika pale Uingereza mpaka kufikia sasa ni almost watawala 66 wamefikia hapo, na wa Malkia Elizabeth wa pili ni mtawala wa 66. Tunapozungumza hivi sasa tunazungumza kuhusiana na Freemasonry. Je, hiyo familia iko ndani ama haiko ndani? Wa kwanza kabisa mfalme alitawala Uingereza alikuwa anajulikana kwa jina la Egbert. Alitawala miaka ya nyuma sana, huyo ndo mtawala wa kwanza. Lakini lengo si kumzungumzia Egbert, lengo ni kumzungumzia Queen Elizabeth wa pili. Kuna Mary wa kwanza, kuna Anne, kuna George, kuna George, kuna George, kuna George. Yani walitawala wengi sana making, au ni wale watawala wa mwisho mwisho ambao walikuja kuitawala Uingereza enzi za mwisho mwisho, wakati kabla ya mambo hayajafika. Baada ya kutoka George wa sita ambaye tawala mwaka 1820 mpaka mwaka 1830. Bila kupoteza wakati nikwambie tu Queen Elizabeth wa pili yeye alichukua madaraka kutoka kwa baba yake aliyekuwa anajulikana kama George wa sita, ambaye jina lake halisi alikuwa anajulikana kama Prince Albert Duke of York, ama jina lake kamili lilikuwa linajulikana Albert Frederick Arthur George, ambaye alizaliwa tarehe 14 mwaka 1895 mwezi wa 12 na alikufa ama alifariki tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 1952, na hapo ndipo alipoachia madaraka yote kwa mwanae ambaye yeye anajulikana kama Queen Elizabeth wa pili, ambaye alianza kushika madaraka hayo mwaka 1952. Babake alikufa na umri wa katikati kabla hajafikisha karne. Alikufa akiwa na umri wa miaka 57, lakini alianza utawala wake akiwa na umri wa miaka 41 na alitawala kwa muda wa miaka 16 na alikufa akiwa na umri wa miaka 57 kama tunavyojua.
Na hizi ni stori zetu.
Sasa Queen Elizabeth wa pili ni nani? Queen Elizabeth wa pili yeye anajulikana kama Elizabeth Alexandra Mary, officially Elizabeth wa pili. Queen Elizabeth wa pili mpaka hivi sasa ana umri wa miaka 95, na tangu baba yake kufariki dunia na yeye kupokea madaraka mwaka 1952 ametawala kwa muda wa miaka 69 mpaka hivi sasa, ndiyo miaka ambayo ametawala. Sasa je, kwa nini tumeamua kuzungumzia kuhusiana na maisha ya Freemason? Je, ni kweli hao watu wapo Freemasonry? Nimepitia mambo mengi sana, nimesoma documents nyingi sana na baadhi niko nazo hapa mkononi kama unavyozisikia. Hizi document ambazo nimezisoma hapa ni kuhusiana tu na familia ya Royal Family ambayo watu wengi wanaihusisha sana sana na mambo ya Freemason. Wanasema Royal Highness the PrincePhilip, Duke of Edinburgh, yeye alizaliwa tarehe 10 Juni mwaka 1921. Alikuwa ni mtoto wa Prince Andrew of Greece pamoja na mama yake Aliyekuwa anajulikana Alice of Battenberg. Huyu namzungumzia hapa ni mume wa Queen Elizabeth ambaye alifariki mwaka 2021 tarehe 9 ya mwezi wa 4. Wenyewe Freemason wanasema PrincePhilip alikuwa ni memba wa Freemasonry na alikuwa na ushawishi mkubwa siku zote. Wanasema PrincePhilip started his life in Freemasonry in 1952 at the age of 31, having been introduced by his father-in-law King George wa sita. Wanasema PrincePhilip alikuwa ni memba wa Freemasonry na alianza maisha yake katika Ufreemason mwaka 1952 akiwa na umri wa miaka 31, akitambulishwa katika Ufreemason na baba mkwe wake ama father-in-law ambaye anajulikana kwa jina la George ama King George wa
Castle. Welcome is Dr. David Staples, who is the Chief Executive of the United Grand Lodge of England.
Thank you very much for having me.
Welcome. And, well, we are talking, of course, about Freemasons, and I think a lot of people who are watching might not know that the Duke of Edinburgh had any connection, but you can explain it.
He was indeed. I think the first thing to say is that certainly as a younger man, he had an enormous amount of fun with his Freemasonry. He was brought into the Navy Lodge in 1952 by his father-in-law, King George VI. And of course, it's a great thing about our organisation that you don't care if you're a king or a duke or even the son of a forklift truck driver like me.
And what a wonderfully long life, 99 years richly lived.
Certainly was.
Are there stories of his time there? I ask that because I've spoken to so many people today who've reflected on his great knowledge and his great interest in things and his great interest in people when he met them, but also a sense of fun, actually, that perhaps didn't always get seen in general public. Are there stories that touch on that?
I think that's right. I mean, it's interesting to note that he went through his 3 degrees, but he never progressed further within our organisation. I think he saw it very much as a release when he was within the lodge room. He was there with friends, he could enjoy himself, he could relax. And I think that's true of anybody.
sita. Ukumbuke mwaka 1952 ndipo George wa sita alifariki dunia, ambaye ni baba yake na Queen Elizabeth. Baada ya kufariki dunia mwaka 1952 ndipo mtoto wake Queen Elizabeth wa pili akachukua mamlaka na kuanza kutawala. Hivyo basi, swali la kujiuliza, kama baba mkwe kamchukua mume wa mtoto wake na kumuingiza katika Ufreemasonry, je, ameshindwa kumchukua mtoto wake na kumuingiza Ufreemason? Inawezekana baada ya baba mkwe kumpeleka kule ni kwa sababu tayari familia nzima iko katika ishu ya Freemasonry. Ina maana ni kweli wanahusishwa. Kama baba yuko Freemasonry, unaweza ukakuta mama pia yupo, na kama mama yupo basi mtoto wake pia yupo, kwa sababu hawezi kumchukua mtoto wa mwingine akampeleka huko akamwacha mwanae, pia atakuwa amewahusisha wote. Kwa hiyo ukiangalia Freemasonry wamekuwa huko na wakina George, wakina PrincePhilip kitambo sana. Ni story ndefu sana. Katika utafiti nimeweza kuangalia sana, nikapitia, nikasoma, nikaangalia, nikakuta kuna ukweli, kwa sababu ukiangalia kuna memba wengi sana ambao wako Freemason. Wanasema in the past 5 monarchs have been members of a Masonic Lodge. Unajua ile serikali ya Uingereza ni serikali ambayo inapelekwa kimonarch, yani kiking na kiqueen, ndivyo inavyopelekwa kifalme zaidi. Hivyo basi wanasema ukiangalia serikali 5 zilizopita, member wa Freemasonry walikuwa ndani. Katika hizo serikali kulikuwa kuna member wa Freemason ambao baadhi yao wakisema kwamba ni Queen's father George wa sita, who was Grand Master of the Grand Lodge of Scotland between 1936 mpaka 1937. Kwa mmoja wao kati ya hao alikuwa ni baba wa Queen ama wa Malkia Elizabeth wa pili, ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la King George wa sita, ambaye yeye alikuwa ni Grand Master katika Grand Lodge ama katika jengo la Freemason ambalo wanatumia kuyaita kama Grand Lodge ya huko Scotland kuanzia mwaka 1936 mpaka mwaka 1937. Lakini pia Edward wa saba was a Grand Master of the United Grand Lodge of England from 1874 to 1901. Huyu Edward wa saba yeye alikuwa ni mfalme wa Uingereza kutoka mwaka 1901 mpaka mwaka 1910 ambapo alitawala kwa muda wa miaka 9 tu na akafariki dunia. Hivyo 1910 ndipo alipofariki dunia. Unajua kila unapoishia ndipo unaporithishwa na mwingine. Kuna mwingine ametolewa kwa sababu ya vita ama kwa sababu ya mambo kadhaa kadhaa, lakini baadaye anakuja kurudi tena na kuendelea kuiongoza. Kwa hiyo tukiangalia hapa, huyu alikuwa ni Grand Master wa Grand Lodge of England from mwaka 1874 mpaka mwaka 1901, ambapo ameanza uking wake wa mwaka 1901, basi ndipo hapo alipoishia na kuweza kuachia wengine. Lakini pia there are around 5 million Freemasons around the world, 200,000 of them living in England and Wales. Freemasons believe in brotherhood, help out one another in times of hardship. However, the organization does not come without controversies. Kwa hiyo nadhani kwa ufupi tu hadi hapo watu wameelewa. Watu wameelewa kwamba familia hii ya Uingereza ipo kama inavyohusishwa, basi ni kweli ipo katika mtandao huu wa siri wa Freemasonry, na ni kweli kama lisemwalo lipo, basi kama alipo laja. Lakini kwa kile ambacho nimekuletea hapa, wewe unaamini ama hauamini? Ingia katika mtandao wa Google, then tafuta mtu anayeitwa King George wa sita, ambaye ni baba wa Malkia Elizabeth wa pili wa sasa, ambaye yupo, ambaye ana umri wa miaka 95, ambaye ana umri mkubwa na ndiye queen ama kiongozi aliyekaa akiwa na umri wa miaka mingi zaidi katika uongozi, ambaye amekaa muda mrefu sana katika uongozi na akiwa na umri mkubwa zaidi katika uongozi. Ningekusogezea mengi sana, lakini lengo langu ni kukujuza machache ili uweze kuelewa, tuweze kusonga mbele. Story kama hizi zinapatikana Special for You TV. Sina mengi, jina langu Jack Special. Asante.
Na hizi ni stori zetu.